Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa sababu niko Tabora, niko mbele ya wajukuu wa Mirambo na Isike na wa Julius Kambarage Nyerere, ni jambo ambalo meneja wetu wa kampeni ameligusia kidogo. Haya makesi ya uonevu. Ndugu zangu, ofisi yetu imechomwa moto usiku na imechomwa na wana CCM na wanafahamika ni viongozi wa kata ya Kimandolu. Majina yamepelekwa polisi. Watu waliokamatwa ni dereva wa Chadema ambaye tulikuwa naye kampeni yote hii tukitafuta wadhamini, na mlinzi mkuu wa idara ya ulinzi ya Chadema ambaye naye tulikuwa naye kwenye kampeni yote ya kutafuta wadhamini. Hao walioenda kutoa taarifa polisi sasa ndio wanashtakiwa kwa kuchoma jengo lao, ofisi yao wenyewe. Hii haina tofauti ndugu zangu. Nyie watu mnakumbuka mambo ambayo tumefanyiwa na jeshi la polisi na serikali hii ya Magufuli. Mnakumbuka ndugu zangu, wala sio siri. Nilipopigwa mimi risasi walisema amepigwa na kina Mbowe, au nakosea? Wengine wakasema amejipiga mwenyewe, au nakosea? Naomba tusikilizane. Mnakumbuka alipouawa yule binti mwaka jana, mwaka juzi kule Kinondoni, Akwilina Akwilini, walitusingizia Chadema au hawakutusingizia? Polisi walimpiga risasi wakasingizia Chadema. Nasema uongo? Walipomuua Daudi Mwangosi, mwandishi wa habari Channel 10, kalipuliwa na bomu la mapolisi, wakasema ni Chadema wameua. Wameua watu wetu wengi, wameua watu wetu wengi, tukilalamika saa hao hao ni Chadema. Sasa hii sio Chadema tu ndugu zangu. Huu uonevu huu ambao tunafanyiwa Chadema ni uonevu ambao Tanzania mnafanyiwa kila mahali. Nimeambiwa kwa mfano magereza ya Tabora yamejaa watu wafugaji wanaokamatwa huko maporini wakichunga ng'ombe, alafu wanashtakiwa wanaambiwa ni raia haramu. Nchi hii magereza yamejaa. Juzi tulikuwa Arusha, kuna mashehe zaidi ya 70 wako magerezani mwaka wa 6 sasa kwa tuhuma za uongo za ugaidi. Kuna mashehe wako Dar es Salaam, mashehe wa Uamsho, walikuwa kosa lao ni kupinga muungano. Na mimi sijawahi pamoja na sheria zote nazozijua sijawahi kuona kosa linaitwa kosa la kupinga muungano. Mashehe wa Uamsho wa Zanzibar walipinga muungano Zanzibar, wamekamatiwa Zanzibar, mahakama zipo Zanzibar, kuna mapolisi Zanzibar, wamehamishiwa Dar es Salaam, wanaoza kwenye magereza ya Ukonga na wapi pale Keko na Segerea, mwaka wa 6 sasa, mashtaka ya uongo. Kwa nini wamehamishiwa Dar es Salaam? Kwa sababu sheria za Zanzibar haziruhusu tena watu kukamatwa na kuwekwa mahabusu bila dhamana. Kwa ili kuwaadhibu hawa mashehe, ili kuwaumiza, wamewapeleka Dar es Salaam kwenye Tanzania ya Magufuli isiyojali haki za binadamu, wanasota. Sasa nalitaka jeshi la polisi, wakubwa wa jeshi la polisi na serikali hii ya Magufuli, waachilieni huru bila masharti yoyote hawa watu ambao mnawasingizia kuchoma ofisi wakati wao ndio waliokwenda kutoa taarifa polisi.
Waachieni huru bila masharti yoyote hawa wote ambao mmewajaza kwenye magereza ya Tabora na kwingineko, mnawatuhumu kwa kuwa sio raia wakati ni raia wa Tanzania. Waachilieni bila masharti yoyote mashehe wetu walioko magereza ya Arusha na Dar es Salaam kwa makosa ya uongo ya ugaidi. Ndugu zangu, serikali ya Chadema kama Magufuli hatafanya haya tunayotaka ayafanye, moja ya mambo ya kwanza ambayo serikali ya Chadema itayafanya ni kuwapa uhuru mateka wa serikali ya Magufuli. Hawa wote ambao wako magerezani kwa uonevu. Hilo wala halihitaji kubadilisha sheria, halihitaji twende bungeni, linahitaji amri ya rais. Sawa sawa. Waachiliwe watu ambao wamejaa magerezani bila hatia, ili warudi kwenye familia zao, kwa watoto wao, kwa wake zao, waume zao, waendelee na maisha yao.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii.